Kuelekea siku ya kimataifa ya mtoto wa kike duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 11 Oktoba, wasichana viongozi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania watoa wito wao kuelekea siku hiyo ambayo itafanyika kitaifa katika mkoa wa Dodoma, yenye kauli mbiu isemayo wasichana na uongozi kutumia fursa ya teknolojia na kidijitali.
Mwaka huu mashirika ya haki za wasichana nchini Tanzania yameungana ili kuwahamasisha wadau mbalimbali wa ustawi wa wasichana kufanya tathmini ya maendeleo yaliyofikiwa hadi sasa na pia kutoa ahadi thabiti za kuchukua hatua zinazofaa ikiwemo marekebisho ya sera na sheria ili kulinda na kuendeleza haki za wasichana nchini Tanzania na kwingineko. Katika kuadhimisha siku hii muhimu mwaka huu, wadau wa haki za wasichana kutoka mashirika 7 ikiwemo Msichana Initiative, TAI, Grammy, Flaviana Matata Foundation, Sisema, Young Strong Mothers Foundation na Wote Sawa watashiriki kuwaleta pamoja wasichana kutoka mikoa mbalimbali kupitia jukwaa liitwalo Ajenda ya Wasichana. Kauli mbiu ya jukwaa hili kwa mwaka huu inasema wasichana na uongozi, kutumia fursa ya teknolojia za kidigitali.
Naye Sharifa Jumanne Ali, mshiriki kutoka Sisema, amezungumzia lengo la ajenda ya msichana ya mwaka huu na kutaja mikoa atakayofanya matukio mbalimbali ambayo yatashirikisha na kuwakutanisha wasichana mbalimbali atakayoanzia tarehe 12 Septemba kabla ya kilele hicho tarehe 11 Oktoba.
Matukio haya yataanza rasmi tarehe 12 mwezi wa 9 2024 na tunatarajia kufikia wasichana wapatao 5,000. Wasichana wachache ambao watashiriki kwenye shughuli hizo watawakilisha wasichana wengine katika maadhimisho ya kilele cha ajenda ya msichana ambacho kitawakutanisha wasichana 200 mkoani Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, katika maadhimisho haya tutazungumzia mambo muhimu mbalimbali ikiwemo wasichana na uongozi katika karne ya kidigitali, changamoto na fursa zinazotokana na nafasi mbalimbali za uongozi, jinsi fursa za uongozi zinavyoweza kutumika kuwainua wasichana katika sekta ya elimu, afya na kijinsia, ushuhuda wa wasichana pia waliofanikiwa kupitia uongozi. Tunawaalika waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhudhuria tukio hili muhimu na kutoa mchango wao katika kuendeleza juhudi za kuhakikisha wasichana wana nafasi sawa za uongozi katika jamii.
Baraka Kimwaga, Mlimani TV, elimu kwanza.